Guys, my good people, asanteni. Tuko tuna Mama Mary hapa. I don't know ni Mama Mary ama ni mama. Unajua mpaka nakuita majina zingine hapa. Tuko na Mama Davy. Ha? Nani amefika?
Umenipata. Hata mimi umenipata.
Hebu niambie, unasema mimi ni mchawi.
Eh.
Mtoto wangu wako nilimroga kiaje?
Wewe ni mrogi wewe.
Mimi kiaje?
Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Nataka uniambie kiaje?
Eh?
Huyu ametoka wapi?
Kiaje? Mimi nakuaga kila mahali. Wewe huwezi jua mahali nimetoka.
Eh, unakuanga kila mahali kama upepo.
Na juu mimi ni mchawi. Si ulisema mimi ni mchawi?
Ebu umenipata, umenipata sasa.
Na mimi nimekuja.
Ebu niambie mtoto wangu, kwani mlikuwa mnamkamua kumkamua? Kwani nyinyi akina nani?
Na mimi nikuulize, mtoto wako wakipatana na msichana wangu nilikuwa
Eh? Oh, vile walipatana sasa ukaamua umkamue. Eh?
nilimkamua kianje, nikamkamua kianje.
Eh? Kila kitu mkamue, mkamue na msichana wako. Ebu leta zote, nataka zote, nataka unanipea pesa zote za mtoto wangu.
Hakuna kitu, hakuna kitu. Hakuna kitu nakupea hela, hakuna hata moja.
Eh? Ndakwira ni ukuona mbia cia mwana wakwa.
Nakwambia hivyo. Nakwambia hakuna.
Nĩwaigua? Utanipea pesa za mtoto wangu.
Nipeleke kwenye utanipeleka, kwenye utanipeleka, nipeleke, nakwambia.
Kama unarogana, niroge leo, niroge leo, niroge leo. Unasikia? Nakwambia
Kwani
Nakwambia hivyo, nakwambia unipeleke kwenye unataka.
uniroge leo. Eh? Eh?
Nipeleke kwenye unataka.
Nataka unirudishie pesa za
huyu ametoka
Nataka
mtoto wangu.
wapi bwana?
unipeleke kwenye unataka.
Huyu anakuanga kama upepo.
Mimi ni mchawi.
Eh, niroge sasa.
Mimi ni mchawi. Ulinipeleka wapi juu tulikula pesa ya mtoto wako?
Niroge. Eh? Eh, nitakupeleka wapi?
Ulinipeleka wapi?
Sasa utajua kwenye nitakupeleka.
Hakuna kwenye ulinipeleka, na hata saa hii hakuna kwenye utanipeleka mimi.
Utaona kama sitakupeleka.
Wapi?
Utanijua wewe, utanitambua.
Wapi hapo bali unaweza nipeleka mimi?
Wewe
Hakuna.
Ni nini wewe unakuwa na kiburi hivyo?
Hakuna. Mimi nakuanga hivyo. Nakuanga hivyo.
Umetoka wapi wewe?
Mimi kwenye nimetoka huwezi jua.
Si tulikufukuza hapa juzi.
Mkanikufuka sikuenda. Mimi nakuanga kila
sinakwambia anakaa kama upepo.
Eh?
mahali.
Huyu anakaanga kama upepo juu ni mchawi.
Naendanga kama ndege. Mimi ni mchawi.
Mchawi anatembeaga tu kama upepo.
Hiyo uchawi wangu naifurahia sana.
Lakini inaisha.
Wapi?
Nakwambia inaisha.
Wapi? Kwani wewe ni nani?
Eh, mi natumikia Mungu, wewe
Wewe ni nani kwangu niaibishe?
Mbona mlikuwa mnakula pesa ya wenyewe nyinyi?
unatumikia miungu.
Mlikuwa mnakula pesa ya wenyewe nini?
Lazima tungekula. Kwani yeye alikuwa mjinga aje akapea msichana wangu pesa?
Si wewe ndio ulikuwa unatumia pesa mkiwa na msichana wako.
Na nani?
Sina kijana yake.
Wewe unaweza sema ni wapi nilikuwa na ulikuwa nikitumiwa pesa?
Statement zilionyeshana ya bank.
Statement gani?
Eh.
Gani?
Statement ya bank ilionyeshana.
Mimi hakuna kwenye mnaweza nipeleka.
Utajua ujui wewe.
Nini?
Unajua unajiona sana wewe.
Kwenye kwa,
Yako inaisha.
Unajiona sana wewe.
Nakwambia yako inaisha.
najiona juu niko na nguvu.
Eh, nakwambia itaisha.
Iisa wapi? Hakuna.
Eh?
Na hakuna kwenye
Nakwambia itaisha, itaisha, wacha
Na huu ndiye
mtanipeleka.
nikwambie.
mliletea dawari.
Ya.
Huyu ndio tu akijifanya sana ameokoka huyu.
Eh.
Nimeokoka.
Eh.
Mimi sijaokoka.
Alikuwa anajifanya mzuri sana, una ni mchawi huyu.
Mimi naendanga hivi hivi hivi.
Eh.
Kwani kulienda aje mkipeleka hiyo wakati?
Mlikuwa mnajua nikakaa nitakuja. Mmeniona tu pa.
Eh, tunatembea kama upepo, jua ni mchawi.
Ya, mimi natembeanga kama upepo.
Kwani kulienda aje mkipeleka hizo pesa zenu
Nakuanga hivyo.
Alikuwa amejifanya mzuri sana huyu, alikuwa
huko?
Najifanyanga mzuri kila
amejifanya ameokoka. Hatukuwa tunajua anatumianga hizi. Wewe kazi yako ni kutumia watoto wenyewe juju.
ya, nakuanga hivyo.
Nakwambia itaisha.
Utashangaa usangae tena.
Nakwambia itaisha wewe.
Mwambie aleta sigino tukule na msichana wangu.
Hautapata ng'o. Unaona yenye umekula unaitapika wewe.
Na mimi na wewe utajua ujui.
Mimi hakuna mahali unaweza nipeleka, wacha nikuambie.
Wewe uko na nini?
Eh? Mimi niko na Mungu nakwambia hivyo.
Uko na nini? Na mimi niko na hiyo Mungu yangu.
Eh? Hebu ilete. Nakwambia ilete. Eh? Si wewe ni mchawi.
Nakwambia wewe.
Eh? Si wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi na sikuogopi hata wewe.
Wewe ni mchawi. Nakwambia sasa utaitapika.
Huyo Mungu wako ndio nataka kujua saa hii.
Huyo Mungu wangu utanitambua, wacha nikwambie.
Mimi sio mchawi na mimi sikutambui.
Eh?
Kwani wewe uko na nini?
Utanitambua wewe.
Uko na nini wewe?
Unaitoa, unaitapika moja kwa moja.
Mimi sikuogopi. Wewe hata ni mbona na kuniliko na sina shida.
Eh.
Unaona kama nakuogopa?
Hata mimi sikuogopi.
Hiyo nguvu yako siogopi hata kidogo.
Eh, mimi naogopanga Mungu.
Ya. Mimi sikuogopa, siwezi kuogopa.
Kama unatumia juju, mimi naogopa Mungu tu.
Kwani wewe uko na nini wewe?
Eh?
Hakuna kitu uko nayo.
Mimi niko na Mungu.
Mimi ni mdogo sana kukuliko na una nguvu.
Eh? Tumia hizo juju.
Ushindwe kabisa.
Tumia hizo juju sasa.
Hakuna.
Zitumie katika
Ushindwe kabisa.
Hata wewe shindwa kabisa katika.
jina la Yesu. Umeshindwa.
Mimi sitashindwa.
Ushindwe kabisa. Unakuja kukula pesa ya wenyewe.
Mtaniona.
Wewe kwani wewe huna watoto wake kutafutia?
Ebu endeni tena mkae chini.
Eh?
Muone kama sita.
Huyu mama hata amenitumia hii homa nimekuwa nayo, hii magonjwa nimekuwa nayo.
Ni mchawi huyu.
Unanitumanishia?
Nakuanga hivyo. Mimi naendaga hivyo.
Eh?
Amekaa hivi juu ya uchawi.
Naendaga hivi na hewa.
Eh?
Na naanguka pap.
Unatumanishia paka homa.
Mlikuwa mnajua kama mlikuwa mnajua kama nitakuja.
Si pastor yako pale pastor. Si huyu anatumanishia paka homa hapa hivi. Nini shida yako?
Ya. Mimi nakuanga hivyo.
Unakuja mnafurahia sana mkikula pesa ya wenyewe.
Mimi nakuanga hivyo.
Imagine.
Eh? Hauoni huyu ni mama amejitahidi, ametafuta pesa yake.
Na amefanya nini huyu sasa?
Nimelea mtoto na
Ako na nini?
Ametafuta pesa yake.
shida.
Uko na nini wewe?
Nimelea huyo mtoto na shida.
Eh? Unafikiria
Uko na nini?
Kazi yako ni kukaa chini kukula
David
Ni nini uko nayo isipokuwa nguo?
ya mtoto wangu.
Ya.
Mi niko na Mungu.
Uko na Mungu na huyo Mungu wako simtabui.
We tumia sasa, tumia uchawi sasa.
Huyo Mungu wako simtabui mimi hata sitaki kumtabua.
Itumie sasa. Utamtambua. Nakwambia utatambua Mungu wangu.
Nimtabue anifanyie nini?
Nakwambia this time around
Hakuna kitu anaweza nifanyia
Ona vile
utamtambua wewe.
mimi.
unakuja badala hata uokoke urudilie Mungu,
Eh? Niokoke niende munipeleke wapi
Imagine.
unakuja ku
nikiokoka?
Si uokoke ujue Mungu wewe.
pesa ya, unaona hiyo pesa yenyewe mlikula yote mtarudisha moja kwa moja.
Nimpeleke wapi?
Title deed,
Ataitapika,
Munifanyie nini?
usinikaribie wewe.
utaitapika wewe.
Nitaokoka na mtanifanyia nini?
Title deed za shamba mtarudisha.
Mtanifanyia nini nikiokoka?
Hiyo chemichemi mlikuwa mnakaa, eh?
Hakuna kitu mnaniambia, hata sitaki kumsikia mimi.
Wacha nikuambie, nilisikia huyo msichana wake ameolewa, ako na mtoto na ako na mtoto alikuwa ameficha mpaka anaficha David.
Mnaleta mchawi, mchawi. Nyinyi
Sikia.
How do you mean?
juu si wachawi. Ni wapi mumeenda?
Ngoja, mliambia huyu mlikuwa na mtoto.
Mumeenda wapi?
Mliambia huyu mtoto wako alikuwa na mtoto.
Wewe shida yako ilikuwa nini?
Jibu swali.
Sijibu swali.
Mlisema huyu,
Hakuna kitu najibu mimi juu simsikii hata simuelewi. Mnasema nini? Mnaniambia nini?
nimekuuliza swali wakati mwenye Mo alikuwa hapo na ako na mtoto na unajua na wewe ni mzazi.
Akafanya nini?
Unajua hata ukuwa mchawi ama ukuwa nini, wewe ni mzazi.
Akafanya nini? Hiyo mambo yenu sitaki kusikia mimi.
Nimeuliza mbona hamkuambia Mama David
Mimi ni mchawi. Ya.
Huyo msichana alikuwa ameolewa.
Mo alikuwa na mtoto? Eh.
Siwezi mwambia juu mimi si mjinga.
Kwa nini? Kwa nini huku niambia na umezaa wewe?
Mbona hukumwambia? Mbona hukumwambia?
Nimwambie kwani wewe ni nani ndio nimwambie?
Si umezaa?
Si ni mama ya kijana?
Hata kama ni mama ya kijana sitaki kujua. Mimi sitaki kujua.
Na si umezaa wewe?
Na si wewe uko na watoto?
Mimi haja yangu ilikuwa msichana wangu aoleka, sina si alioleka na tukakula pesa. Kwani walinipeleka wapi?
Oh, haja yako ilikuwa pesa.
Hakuna mahali
Oh. So
Haja yako
walinipeleka.
wewe ulikuwa unataka pesa.
ilikuwa pesa.
Hakuna mahali walinipeleka mimi.
Au kuna kitu ulikuwa unataka?
Na saa hii, hata saa hii hakuna mahali wananipeleka.
Sawa, ngojea. Hakuna mahali tutakupeleka.
Hakuna.
Nakwambia utalala chini.
Niko ready.
Ngoja, nimeuliza swali.
Ndakwira gukoma thĩ, utakuwa ukilala chini
Endeni mkuje na mkoja hivi.
Nimeuliza
wewe.
Endeni mkuje.
swali yenye hata hutaki kujibu. Wewe ulikuwa unajua mtoto wako ameolewa na ako na watoto wawili, lakini hamukuambia Mama David ndio mkule pesa.
Endeni sikatai. Siwezi mwambia. Siwezi mwambia.
Wewe bwanako, tulienda na David kuendea pesa kwao, bwana yake huyu akatukimbiza na jembe.
Ndio nani ndio nimwambie? Na mimi ni mchawi.
There's that video tulishoot huko, alitukimbiza na jembe.
Hata saa hii mkikuja tena nitamfikisha hivyo.
Huyu tukakuja hapa hivi, akakuja akajiombesha msamaha, akasema wao anataka kuokoka, anataka kutulia.
Sasa unasema nini?
Huyu aokoke huyu.
The next
Mimi siwezi okoka. Huyo Mungu wangu wenyu simtabui mimi.
akakuja hapa na anataka kuokoka, tukamsanitize, tukapata yeye na bwana yake wanapanga vile watafanyia David mabaya.
Simtabui.
Tukakuja kuona hivyo. Minute later ndio huyo alikuwa na bagi ingine, sijui hata leo ni kubeba hajabeba, alikuwa amebeba tunyoka tudogo.
Ilikuwa na uchawi. Ya, ilikuwa hapa ndani.
Akasema kumbe David alikuwa akuje pale, akikuja pale amrushie.
Hiyo ndio nguvu yangu. Hiyo ni nguvu. Ya.
Amrushie. Lakini David tukajua ndio hata ni Mungu tu. David hakukuja.
Mungu akafanya nini?
Tulimtafuta hakupatikana.
Mungu alifanya nini?
Juu ni wa Mungu, huyo mtoto wangu ni wa Mungu.
Tukajaribu
Hata kama ni wa Mungu,
Na hiyo uchawi yako
kuzichoma.
hakuna venye unafanya.
si umemfanyia nikiwa si yuko karibu, na kama siku anajua, lakini this time around itaisha.
Nakwambia na mimi huyo Mungu wako sikutabui, na mimi sikutabui, hata wewe sikutabui, na hakuna mahali utanipeleka mimi.
Nakwambia itaisha. Kama natumikia Mungu aliye hai, hiyo uchawi yako inafika mwisho.
Wapi?
Wacha nikwambie hivyo.
Tutaona.
Ulikuwa unataka kurushia David hizo vitu afanye nini?
Tutaona. Tutaona. Tutaona mkonye mtanipeleka. Huyo
Eh?
Utaona.
Mungu wenyu mimi simuogopi.
Hujachoka kusumbua watu wewe?
Mimi nawasubuaga watu hivyo, nakuanga hivyo, nakuanga kama mnyama. Unasikiaga mnyama.
Sinakwambia huyu ni kama upepo.
Nakuanga hivyo.
Hujachoka kusumbua watu?
Imagine.
Kila saa ni kusumbua watu.
Siwezi choka. Siwezi choka.
Unasumbua watu, unataka nini?
Mimi nilikwambia hiyo kelele yangu ndio nakulanga.
Unajua hata mimi nakuuliza unataka nini?
Mimi hakuna kitu nataka, nataka mkuje. Si mmesema
Tukuje.
Unajua hata hiyo nyumba anakaa tutabomoa.
nimefika.
Let me tell you something.
Au nakwambia huyu analala chini. Si hata chini,
Tutabomoa.
Na mimi namngojea mkuje, na mimi namngojea, niko ready.
unalala nje kama gari. Wacha nikwambie.
Eh? Hiyo nyumba unashinda hapo ukiringa nayo tutaibomoa na tutaiweka chini and you'll do nothing.
Niko ready. Niko ready. Niko ready. Niko ready na siogopi.
Huyu alikuja akasema tuende na tractor tubomoe hiyo nyumba yake.
Niko ready na siogopi.
Anashinda hapa akiwa kiburi kiburi kiburi, kelele, mambo mingi,
Sasa hiyo kiburi yafika
Aya!
anasumbua akili.
mwisho.
Eh?
Hiyo kiburi inafika
Mwisho gani?
Simrudishe,
Na mimi
mwisho. In the name of Jesus.
simrudishe,
namngojea, na mimi namngojea mkuje.
rudisheni vitu za wenyewe.
Nakwambia wewe
Hakuna kitu tunarudisha.
Kurudisha kitu yenyewe.
Sirudishi.
utatutambua wewe.
Kwani mko na nini?
Utatutambua, tunaombaga Mungu aliye hai.
Namtambua, kwani mko na nini?
Unafikiria unajua
Nakwambia hivyo. Hiyo uchawi
Hakuna kitu mko nayo.
unaongea na kiburi sana.
yako yaisha.
Mimi nakuongea na kiburi juu najijua mimi ni mchawi.
Unaongea na kiburi sana kwa sababu unajua ni pesa yenyewe unakula.
Na amekalia
Pesa yenyewe nani?
Wacha nikuambie.
pesa ya mtoto wangu huyu.
Mimi huyo msichana huyo
Hakuna kenye uko nacho wewe.
Msichana nini?
Devi wako mwenye unasema akipea huyo msichana wako pesa, sikukuwa na sitaki nijue walikuwa wapi.
Hukujua.
Na mtoto ni wa nani? Si mtoto ni wako huyo Mo.
Hata kama mtoto ni wangu
Mudhonisi ni wako.
sikatai.
Alafu
Na mimi najua msichana wangu vizuri sana.
unajua nini? Nini unajua?
Kwenye huyo Devi kwenye hiyo Devi alituma pesa yake, yeye ndiye najua.
Goja, nini unajua? Nauliza msichana kama unamjua unamjua aje?
Na nyinyi namwambia namngojea, endeni mkuje muone kwenye nijue
Mnamjua mnakula pesa za wenyewe.
Unaona hiyo kiburi yako?
nione kwenye mtanipeleka.
Ngoja. Devi mna kwamba msichana wako alikuwa anatumiwa pesa, bwanako anatumiwa, account ni zenyu.
Akafanya nini?
Si nyinyi ndio mlitumiwa vitu zote.
Tukafanya nini?
Sikia huyu sijui nini.
Si mlisema mtakuja na karakta? Endeni mkuje nayo na mjigojea sana.
Oh, unaigonga.
Mbomoe, mbomoe, mbomoe.
Oh, unasikia kiburi?
Tunaibomoa pamoja na wewe.
Kuja
Unajua unasikia kiburi? Unasikia kiburi?
Tunaibomoa mpaka na wewe.
Eh?
Siogopi na simuogopi hata kidogo.
Unasikia kiburi? Kiburi yenye anaongea nayo? Eh?
Tunabomoa hizo nyumba mpaka wewe.
Naongea na kiburi juu najijua.
Tunakubomoa.
Na si uongee usikizwe.
Nisikizwe nini?
Si uongee, si dawari mlipelekewa.
Sasa
Imagine.
Si pesa mlilikula ya wenyewe.
Kula.
mlinisikizwa nini?
Kwani mnataka nini?
Kwani mnataka mtoto wa mtu akufe, ajiue ndio mfurahi?
Mnanisikiliza nini mimi? Si akufe. Hiyo sio shida yangu.
Wewe ndio unaanzia wewe.
Mimi nitaona.
Unaona hizo juju zako ndio zinaanzia wewe.
Nitaona. Nitaona na kungoja sana.
Tunajileta.
Endeni mkuje.
Tunajileta.
Unashinda hapa ukitutishia,
Endeni mkuje.
Na hakuna
Hata
unatutishia
kenye
mumekaa.
sana.
anakaa, hakuna kenye anakaa isipokuwa hizo juju.
Eh? Na kiburi na kelele.
Hey, na mimi namwambia endeni mkuje na mngojea sana. Nione hiyo nguvu yenu mahali imefika.
Kwani unataka kutufanyia nini?
Utaiona.
Unataka kutufanyia nini?
Hakuna kitu siwezi mfanyia.
Unataka kutufanyia nini?
Hakuna kitu siwezi mfanyia.
Wacha nikuambie na sita na nakwambia hapa tukua hapa.
Wewe sema, sema venye unataka.
Mambo yako iko karibu kuisha.
Iko karibu kuisha, nitaona.
Vile umekuwa ukikula mtoto wenyewe for all that time, mpaka mnafunga macho, kazi tu,
Nitaona, sikatai.
Imagine.
pesa ikiingia huku inatoka huku.
Tunamfunga macho.
Eh?
Mnasema mnafungwa macho. Kwani nini wajinga aje mnafungwa macho?
Si wewe ndio ulikuwa involved?
Ni nani?
Wewe.
Ulikuwa?
Si kile kitu iko wazi.
Statement yako iko wapi yenye nilikuwa involve? Unasema nilikuwa sijui involve. Iko wapi?
Pesa ukitumwa, si wewe ulikuwa, si ulikuwa hapo ukitumiwa?
Hata kama nilikuwa sitaki kujua.
Ngoja swali, si wewe ulikuwa? Kwani si ulikuwa wapi? Si ulikuwa hapo kwa hiyo nyumba?
Sitaki kujua mimi, sitaki kujua kama nilikuwa ama sikukuwa, hiyo ni yenyu.
Na utakuja kujua. Nakwambia utakuja kujua. Unaitapika wewe.
Nakwambia na mimi namngojea, namngojea sana.
Unaitapika wewe.
Endeni mkuje.
Utanitabua wewe.
Endeni mkuje, namngojea sana.
Utajua ujui. Hizo juju utajua hazifanyi kazi.
Na niko ready.
Eh? Hauoni hata mtu anajitahidi, eh?
Mkuje mubomoe hiyo nyumba.
Kulea mtoto, kumsomesha mpaka kumpeleka ng'ambo.
Hiyo sio shida yangu.
We kazi yako ni kumnyonya, kumnyonya,
Hiyo sio shida yangu.
Ya gutinda ukioga ukinyonya
kumnyonya na mtoto wako.
Hiyo sio shida yangu.
mundu wa mundu haguo.
Na ndio hata huwezi pata mwili.
Sio shida yangu hiyo.
Huwezi pata mwili juu ya kukula vitu za watoto.
Au mimi hata sitaki nipate mwili. Mwili nipeleka wapi?
Wewe uko na watoto wewe?
Huwezi pata mwili.
Wewe umepata mwili, umepelekwa wapi?
Umezaa wewe. Umezaa.
Umepelekwa wapi juu umepata mwili?
Umezaa wewe. Nakuuliza umezaa?
Umepelekwa wapi? Mwili yako ni kubwa.
Si umezaa?
Wapi umeenda?
Hebu niangalie vizuri, niangalie, niangalie vizuri.
Nikuangalie ukoni uko na nini wewe? Ni nini uko nayo isipokuwa hii nguo?
Uniangalie vizuri. Sijakauka mimi, sijakauka mimi.
Na mimi nakwambia.
Umekula za mtoto wangu lakini wajitapika.
Na mimi nakwambia tutaona.
Nakwambia hivyo.
Is it ni tisho ama ni onyo? Unatutishia ama unatupatia onyo?
Ati namtishia mimi.
Eh? Unakuja kututishia? Nauliza, unakuja kututishia?
Endeni mkuje hiyo siku ndio mtajua.
Kama kaka.
Mkuje hiyo siku
Nakwambia huyu
Yaani mtu ni kama ametumwa.
ndio mtajua.
anakunjwa hivi na nguvu za Mungu. Unakunjwa hivi kama chapati na nguvu za Mungu wewe.
Na mimi nakwambia namngojea sana.
Wacha nikuambie.
Hiyo nguvu yenu ni kidogo sana kwangu.
Mama David, ile time ulienda huko ndio umpeleke mahali.
Na
Mlipata aje? Hebu niambie, mlipata aje?
si tulipata wakiwa wazuri.
Ehe.
Imagine hata sijui hizi wazimu zimetoka wapi.
Huku unajua unaongea na wasimu.
Huyu alikuwa amejifanya ameokoka.
Hii nilikuwa najifanya.
Nikakaa sasa juzi ndio nilijua huyu ni mchawi. Na ni Mungu tu imagine amefanya nijue. Ni yeye amefanya mpaka mtoto wangu akuje kunitafuta.
Huyo Mungu wako kwako, hebu atakupiga magoti akwambie vizuri.
Ni yeye anafanya mtoto wangu asikuje kwangu juu anasikia aibu.
Anasikia aibu nini?
Juu kila kitu amemnyonya huyu.
Nimemnyonya nikamnyonya nikampeleka wapi?
Msichana wake huyu, manyumba ndizo hizo, maploti ndizo hizo.
Manyumba ndio hiyo. Ikafanya nini?
Lakini mimi ni ile nyumba tu alinijengea.
Ikafanya nini?
Ile nyumba mlijenga na yeye.
Hiyo tu ndio niko nayo tu. Na unamuona hapa najifanya hapa mzuri sana.
Najifanya juu najua kenye najua.
Na hiyo wakati heri angetoa hizi wazimu zake hiyo siku.
Mimi masatani make yangu nakuanga nayo.
Juu ningemjua hiyo
Wewe
Sasa
siku.
nyamaza tusikie kile tunasikia, nyamaza.
wewe, amuko mnafikiria ati nitakuja?
Nyamaza wewe.
Juu ni mchawi.
Nimekuja kama upepo hivi.
Eh?
Yeah.
Wacha tusikie kila kitu.
Hata hiyo siku mkikuja nitakuwa hivyo tu.
So, kwani eh? Ati ulikuwa anaongea, unasikia anasema nini?
Nilikuwa nasema hiyo siku yenye tulienda, kama angetoa hizi wazimu zake, ningerudi na vitu, tungerudi na vitu zetu. Na tu huyu kijana wangu angeoa huyo binti ya huyu. Juu mpaka wanafanana na huyo mtoto wake, ni kama wachawi wote.
Sisi wote ni wachawi.
Ngoja. So ile siku mlienda, hamuku notice anything?
Sisi wote. Hey.
Hatuku notice.
Amuke notice.
Imagine walikuwa very polite. Hata unaweza sema yeye ni sister ya Yesu.
Amuke notice kitu.
Alikuwa amejinyenyekeza ile kunyenyekea kabisa.
Apewe mahali akule. Tena afuatilie hii yenye anaenda kutafuta.
Hakuwa na bwanake.
Afuatilia
Sana akafuatilia ya kijana wangu mwenye alikuwa huko abroad.
nitakula yote.
Sasa wakaanza kumnyonya tu, kumnyonya, kumnyonya tu. Huyo mtoto wangu hana hata kitu.
Kumnyonya nini? Hata kuwa. Akikosa akili hata
Hata natamani sana nimuone, hata maybe hana mpaka suruali. Utanitambua wewe.
huwezi jua Huwezi jua kama ako ama hana.
Mm? Juu umemnyonya, umemnyonya.
So huyu ndiye amekoroga hiyo mambo yote.
Huyu ndiye.
Nimekoroga, kukoroga, kukoroga, kukoroga kila kitu yote nimekoroga, na bado sijakoroga bado,
Mm? Mm. Huyu ndiye amefanya hiyo mambo yote. Huyu ndiye amefanya
Kwani
nitakoroga.
hiyo kila kitu.
unataka nini wewe mama? Unataka nini?
Mimi nataka kukoroga, kukoroga, kukoroga kabisa.
Shida ya huyu ni nini? Anataka nini?
Hata eleweki.
Unataka nini?
Nataka kukoroga. Huwezi nielewa mimi.
Unataka nini? Kama basi David amekuja hapa David alienda kwa upole siku za kwanza.
Mimi huwezi nielewa, nakuanga hivyo kama setani.
Siku jamaza alienda kwa upole sana. Akaenda akamwambia nipatieni haki yangu kwa upole. Tusisumbuane. Huyu badala hata asikize mtu alitupiga na maji.
Juu anajua kenye amefanya.
Ngoja, alitupiga na maji moto akatufungulia maumbwa. Tumekimbiza huko kwake. Kukuja tena wakati mwingine David akakuja akamwambia si sawa mlinifukuza, lakini si mnipatie hata basi hata kidogo, hata 50% ya kila kitu. Wakakataa. Tukasema basi wanawake ni mwenda wazimu. Akaachwa huyu mwenda wazimu. Tukaenda kwa bwana yake.
Mimi nakuanga mwenda wazimu.
Bwana yake kwenda huko alitukimbiza na jembe.
Ya, hata alikosea.
Unaona? Sasa hakuna mtu
Alikosea hakumkata miguu.
alikaa chini pale akatafuta suluhisho ya hii pesa ilitumwa hapa, hii ingine ikatumwa hapa, hii ingine hapa.
Si wote wanafanana.
So suluhisho ni gani?
Tunafanana sisi wote na watoto wote.
Sasa imagine huyu mzazi ako in the point of hataki kurudisha mali, hataki kurudisha hata title deed hata ya kitu moja, hawataki kuhama kwa ile nyumba yao. David mwenyewe amewatoa kwa chemichemi, amewafanyia hizo vitu zote, lakini huyu hakuna hata 10 wamerudisha.
Na hakuna kitu nitarudisha. Na mimi hakuna kitu nitarudisha hata ng'o.
Umenipata? David saa hizi alikuwa analala njaa. Hata ni sisi tunamsaidia. Tunajaribu hata kumshangishia, hata kumsaidia anything apate kitu, lakini huyu ni nani?
Mimi ni nakuanga hivyo.
Hataki kurudisha kitu, hataki kufanya yoyote.
Mimi ni huyu huyu tu.
Mo amemficha. Mo saa hii hapatikani.
Hata hapatikana.
Atapatikana.
Hatujui kwenye yako, sijui kwenye amemficha.
Watamtoa, atamtoa huyu.
Umenipata?
Nimtoe kwani ni wako?
Sasa huyu aim zake zote ni mambo mbaya ikihappen huku kwingine.
Nakwambia utamtoa kwa huyu mtoto.
Ya.
Unanipata? Sasa kama unataka hiyo mambo mbaya happen, shida ya huyu ni nini?
Ya, nakuanga hivyo. Nakuanga hivyo.
Haitakuwa.
Mimi nakuwa hivyo.
Ama
Ilikuwa, lakini saa hii hakuwa anajua niko.
Endeni mkuje na mgoja sana. Na mimi nakwambia hivi.
ulikuwa unafikiria mama David hana mzazi?
Maybe.
Sitaki kujua kama ako na mzazi ama hana.
Lakini saa hii utajua mama ako na
Wewe ukikula pesa si ulikuwa unakula?
Mimi sina shida ya ati nilikula pesa ama nilifanya ama nikaenda.
mzazi.
Sitaki nikujua kama ako na mzazi ama hana.
Ulikuwa unafikiria hana wazazi?
Hiyo mambo yote yenye mnaniambia sitaki kujua.
Ama mna take advantage kwa sababu baba ya David alikufa, ndio mna take advantage.
Mimi sitaki kujua kama ako uhai ama hayuko uhai.
Eh? Mna take advantage. Eh?
Sitaki kujua hiyo kitu
Lakini
Mna take
maneno yako.
alikufa.
advantage ya huyu mama.
Baba Devi alikufa, lakini aliacha mwanaume.
Kukufa, hiyo kukufa ni na mimi nakwambia naenda ukuje.
Utanitambua wewe.
Nakugoja sana.
Hizo vitu wazitapika one after the other.
Nakugoja sana.
Nakwambia hivyo utazitapika.
Na mimi nakwambia tutaona.
Eh?
Tutaona.
Mshinde hapa mkisumbua, mkifanya hizo vitu zote.
Tutaona. Mimi nasubuanga hivyo kama hamnijui.
Ai, ni nini shida ya huyu mwanamke?
Nakuanga hivyo, nakuanga hivyo mimi.
What is wrong with you?
Mimi nakuanga hivyo. Mimi ni huyu tu.
Okay, unataka nini? Unataka nini?
Hakuna kitu nataka, nataka mkuje hiyo siku.
Na unatusumbua kwa nini?
Namngojea.
Unatusumbua kwa nini?
Kwani mnasumbuliwa mko na nini nyinyi ya kusumbuliwa?
Unatusumbua kwa nini? Mimi sijui siku unatusumbua.
Hakuna kitu mko nayo ndio nimsumbue. Mimi hamwezi mkakaa kama mimi, hamwezi.
Unatusumbua. Kama si pesa, kama ni pesa mrudishe, haki yenyewe mrudishe, title deed, na niko sure utakuja hapo ukilia wewe mama.
Pesa gani? Kwani ilikuwa ngapi? Mimi
Wewe mama.
Huyu atakuja kunyenyekea.
endeni mngojee.
Utakuja ukilala hapa ukisema nisameheni.
Nani? Labda nijue huyu Mungu yenu mwenye mnasema ati mumeokoka, sijui mmefanya nini. Mimi ndio mchawi, nataka nimuone huyo Mungu.
Msiniangukie.
Nataka nimuone huyo Mungu.
Ngojea huyo Mungu.
Eh?
Ngojea uone Mungu vile atatenda.
Ushinde,
Nataka nijue.
Ngojea uone.
ushinde hapa.
Na nikiona huyo Mungu wenyu ni mzuri, nitamtumikia.
Unajua, wacha nikwambie, huyu shetani anakupea kiburi.
Niambie na nitasikia vizuri sana. Niambie.
Huyu shetani anakupea kiburi.
Nakuanga hivyo, si ati ya.
Let me tell you something. Kila kitu itaisha. Na your days are numbered.
Itaisa wapi? Itaisa kwako lakini si kwangu.
Nimekwambia your days are numbered.
Kwako.
Ile kitu unaona, kile kitu yote unapanga irudie huyu mama, itakurudia wewe mwenyewe. Wewe
Mimi
In Jesus name.
mwenyewe.
tutaona.
Itakurudia wewe mwenyewe.
Tutaona na mngojea sana.
We have people who even pray.
Tutaona.
Tuko na watu pia wale wanaamini Mungu, si wewe tu.
Na mimi nakwambia tutaona.
Na wacha nikwambie, huyo kijana mumemnyonya ya kutosha.
Bado na bado.
Sasa unamnyonya nini na yote umechukua?
Na bado.
Ni nini ingine umebakisha? Si uchukue basi uhai wake.
Yeye kwani alikuwa mjinga aje akikaa na msichana wangu?
Chukua uhai wake. Si uchukue basi uhai wake.
Ati akichukua msichana nini?
Alikuwa mjinga aje?
Ni
So
Kwani hakukuwa amefunguka? Na wewe juu unaomba Mungu, kwani nini huku hapa huyo Mungu amfungue macho ajue anaona nani?
kila kitu na wakati wake.
Kila kitu na wakati wake.
Sasa imefika wakati wa kufunguka macho na nijue wewe ni nani na nijue msichana wako ni nani.
Imefika na sisi na mimi.
Eh?
Naona.
Lakini wajua na wacha nikwambie na uweke hiyo kwa akili yako.
Nakwambia, na niambie siweki.
Siku haziendi mbali. Utakuja kunyenyekea hapa na kila kitu waregeshea mtoto wangu.
Nakugoja, nakugoja, nakugoja. Nakugoja sana.
Title deed ya
Wewe ni ngoja tu.
Hata ungesema hiyo siku, ungesema leo.
mashamba. Title deed ya mashamba. Director, title deed ya mashamba.
Naitaudia samba ikafanya nini?
Mrudisheni title deed ya mashamba.
Nani ako nayo?
Nyinyi mlipewa na baba yenyewe.
Wewe uko na usaidizi mgani?
Na si kila kitu David ameniforwardia.
Sasa hata kama amekuforwardia, hiyo ni shida yako, na mimi sitaki kujua kama ameforward ama hajaforward, hiyo sitaki kujua.
Vile mlinunua mashamba, vile mlifanya nini?
Wacha nikwambie, si hatutakushtaki ati tukupeleke kotini sijui wapi. Tumekushtaki kwa Mungu aliye hai.
Na mimi nakwambia huyo Mungu wenu ni
Eh? Na tutaona Mungu venye atafanya.
na mimi nasema huyo Mungu wenu nikiona amemsaidia na mimi nitamfuata.
Eh. Sasa simama na miungu yako, si tusimame na Mungu.
Kama hakumsaidia Devi akioa msichana wangu, atamsaidia saa hii, amsaidie nini?
Wacha tuone kama hizo miungu za bahari kama zitakutendea.
Msichana wako wewe mwenyewe ulikuwa so far hata tusiende mbali. Mbona mfiche mtoto?
Tuende mbali tufanye nini?
Mtoto mdogo hivi innocent. Wa Mo, mbona mnaficha? Mungeambia David mlificha mtoto.
Wewe shida yako ni nini? Wachana na mtoto juu si wako.
Mlikuwa mnaficha wa nini?
Sio wako.
Mnajua mpaka David ameolewa, nani Mo ameolewa.
Wewe uchungu yako ni gani? Uchungu yako ni gani juu mtoto alifichwa?
Mnaficha mtoto kwa nini? Mbona mungesema ukweli?
Wachana na mtoto.
Ingewa cost nini?
Mtoto hakuhusu.
Goja, ingewa cost nini?
Mtoto hakuna kitu anakuhusu hata moja hivi.
Ingewa cost nini? Nauliza swali, ingewa cost nini?
Kama mnajua nilificha mtoto, nipelekeni polisi.
Sisi hakuna polisi tunakupeleka.
Msichana wako mwenyewe anaficha Mo. Mo anaficha mtoto mdogo.
Anaficha mtoto.
Eh?
Si amfiche ndio asijulikane amezaa ameolewa ndio anyonye mtoto wangu.
Ndio asijulikane, ndio muendelee kukula pesa.
Nilimficha juu mimi ni mwerevu sana.
Eh?
Siku za mwizi ni 40.
Juu
Hapo hakuna welevu.
Eh?
Eh?
unajua mimi ni mchawi. Ndio maana nilificha huyo mtoto. Na sasa juu mimi nyinyi mnaomba Mungu, nauliza swali. Kwa nini hukuomba Mungu huyo Mungu wako akufungue macho ujue ni mimi ni nani?
Na mimi nakuambia Mungu si binadamu. Na apelekanangi na mawazo yetu. Eh? Anafanyanga kila kitu na wakati wake.
Na mpango.
Na sasa saa hii wakati wake umefika.
Na mimi wangu anafanyanga na mpango.
Na ndio najua wewe ni mchawi.
Na mimi nakwambia hiyo siku, naona hiyo siku ukikuja na huyo Mungu wako nimuone na nione amekusaidia, nitakufuata.
Nakuambia amen. Nakuambia utakuja kunyenyekea hapa na utatapika kila kitu umekula cha mtoto wangu.
Mimi ngoja utaona.
Labda hata inaweza kuwa hata huyo mtoto Mo ako naye wa pili si mtoto. Inaweza kuwa ni huyo anatoa dhabihu sijui nini
Tutaona.
Si ndio?
inaitwa nini.
Hmm?
Sasa pata si mtoto, si mtoto.
Hiyo sasa ni yenyu. Hiyo
Eh? Yaani wewe kila kitu unapanga tu kitu mbaya. Mimi sijaona mzazi kama huyu.
Imagine amezaa.
mimi nakuaga hivyo.
Unapanga wewe
Mimi
Kwani hujui uchungu wa mtoto wewe?
umezaa uko na watoto. Eh?
Na kaa ni mtoto wako amefanyiwa hayo.
Nakuaga hivyo.
Ingekuwa ni mtoto wako, ingekuwa ni Mo mwenyewe amefanyia hivyo na Devi.
Ndiye amefanyiwa hayo. Mimi wangu hawezi nifanyiwa, afanyiwa kwani niko wapi?
Eh, juu unamprotect.
Kwani mimi nimelala?
Unamprotect. Nauliza angefanyiwa kitu kama hiyo?
Hawezi fanyiwa kitu.
Hapo na huyu.
Si amemkoroga.
Wewe
Umekoroga mtoto, ingekuwa ni mtoto wako amefanyia hivyo.
nakwambia wangu hawezi fanyiwa.
Juu utafanya nini?
Juu mimi ni mwerevu.
Wewe mwerevu na nini?
Na mwerevu na hiyo yenye mnasema mimi ni mchawi.
Oh, ulikuwa unataka kumlinda na uchawi yako? Ama ulikuwa unataka kufanya nini?
Hata saa hii bado. Ngojeni mtaona.
Bado nini? Bado nini?
Ngojeeni.
Ha, tema yote bado nini?
Ngojeeni.
Bado nini?
Ngojeeni hiyo siku yenye mmesema ati kila kitu itajulikana, nataka ijulikane tu na
Nauliza bado nini?
Itakuja kujulikana na itawekwa wazi.
mtaona.
Na ni wewe utaiweka wazi wewe.
Unataka kutema nini?
Mimi ngoja, na mimi nimesema na nitarudia mara ya ngapi?
Wewe ndio utaiweka wazi. Utajua tunaombanga Mungu aliye hai.
Huyo Mungu wako ndio nataka kuona saa hii.
Utajua hivyo. Utajua mimi naombanga Mungu aliye hai. Na situmiangi juju.
Nijue huyo Mungu mwenye unaobanga anakaa aje, anakusaidia aje, juu akusaidii.
Nisaidie, utajua huwa
Akusaidii?
Wacha nikwambie, unaona
ananisaidia.
Akusaidii?
huyu mama mwenye ni mjane, wacha unamdharau kwa sababu
Hakusaidii? Mimi mjane wake sitaki kusikia.
sasa hata akichukua bwana ya huyu haki ya nani? Unashinda hapo ukisema wewe nini nini?
Mimi wangu hawezi mchukua.
Eh, umemprotect.
Si mnasema mnaabudu Mungu.
Unajua Mungu huweka mtu anaona mambo ikihappen.
Anaona nini? Huyo Mungu simtabui.
Ushida hapo ukikuja kutuvuruga, rudi kwenye ulikuwa.
Niende wapi?
Nani alikuwa amekuinvite hapa? Go.
Niende wapi? Ni wewe umenileta.
Go where you came from.
Wewe umejua nimekujaje?
Si ni shetani zako zimekuleta.
Nakujaga hivi kama upepo.
Eh? Na sasa hizo shetani zako ujue hivyo zinaisha nguvu. Hmm? Turaja gucikura na mĩri.
Ate, na mimi nasema ukikuja na nione huyo Mungu wako amekusaidia nitakufuata.
Nakwambia utanifuata.
Hata pesa ya kubomoa, trust me, we'll get it. Na tutabomoa hiyo nyumba ikae flat.
In the mighty name of Jesus.
Na
Unaona hivyo vile wanasema flat,
Na hiyo siku naona nje.
mimi namngojea sana.
ikae flat hivi. Haki ya nani? Devi alisema hiyo pesa helipotee, heliishe kabisa.
Hiyo ike na msikae sana, msikae sana. Hata kama ni kesho. Namgoja sana.
Unaona hiyo pesa unashinda ukituringia, tutaipata, tukuje na trakta, tubomoe nyumba, Huyu mama apate haki yake na
Mmefanya nini? Mmefanya nini?
Nakwambia heri niende nikakope.
Davy apate haki yake.
Apate haki yake nini huyu sasa?
Nakwambia huyu, nakwambia itawekwa chini.
Heri niende nikakope.
Nani atakupea wewe?
Na itaiwekwa ngojea.
I swear. Mimi by the I'll be there.
Utapewa na nani?
I'll be there.
Nitapewa na nani?
Vile unataka kusumbua huyu mama.
Mimi nitamsumbua mpaka dakika ya mwisho.
Kwani huna hata kichwa mzuri wewe?
Mimi sina kichwa mzuri.
Eh?
Kichwa yangu inakaanga wasimu.
Huna kichwa mzuri. Unakuja unaona vizuri.
Na hiyo kichwa yangu ndio natumia mimi nakula.
Haya, kula.
Ile kitu unasema badala ulete suluhisho kama mzazi, unaleta vurugu, vita.
Suluhisho gani? Gani?
Imagine.
Yaani unataka tu familia zote mbili zikuwe na vita.
Mimi upande wangu sipendi amani hata kidogo. Juu mimi ni mchawi. Si mmesema mimi ni mchawi? Mimi nakuanga mchawi.
Eh, juu wewe si mchai. Eh, wewe si mchai.
Sipendi amani. Na ndio maana sipendi amani.
Sasa kama upendi amani, si upatiane vitu zenyewe na uone hakuna mtu anakuja kwa familia yako hata kidogo.
Gani? Vitu gani?
Ona huyu. Rudisha vitu za wenyewe.
Mimi hakuna kitu yenye niko nayo.
Wacha kushinda hapa ukitusumbua.
Na ninamwambia mkikuja hiyo siku nione huyo Mungu mwenye huyu anasema ati ako na yeye amemsaidia na mmeng'oa nyumba, mmefanya kila kitu, nitafuata Mungu wake.
Haya. Tugojee.
Unashinda, unajua siku days are numbered.
Na mimi namngojea hivi.
Nakwambia tugojee.
Siku zina
Nauliza mtakuja siku gani? Hiyo siku ifike haraka sana.
Tugojee na utaona Mungu wetu. Utugojee na utaona Mungu wetu.
Na hiyo siku ifike haraka sana. Na msikae sana.
imagine
Utaona Mungu wa wajane venye huwa anawatetea, nakwambia hivyo.
Msikae sana. Mkuje haraka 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 haraka.
Utaona Mungu wa wajane vile huwa anawatetea.
Anafanya kwa nini hakukutetea hiyo siku ya kwanza?
Nakwambia kila kitu na siku yake. Na mawazo yetu si kama ya mawazo ya binadamu, si mawazo ya Mungu.
Ikafanya nini?
Kila kitu Mungu anafanya na wakati wake.
Mimi sikuogopi.
Na saa hii ndio saa hii anafanya hiyo kazi.
Na siogopi kila kitu, anything, hakuna kitu naogopa mimi kwenyu.
Wewe usituogope.
wewe mwenyewe juu sasa Davy hata ameshajua ukweli na hata akirudi hiyo Canada hata kuwa anatuma pesa, mtakuwa mnakula nini uchawi yenu?
Wewe usitake kujua.
Nauliza, mtakuwa mnakula nini?
Na mimi nasema mkuje, na mimi nasema mkuje.
Mtakuwa na kiburi ya nini?
Unisikii vizuri wewe.
Ona huyu.
Nasema mkuje.
Nisikie nini?
Hawajua hata kujielewa kwenyewe, ajielewi huyu.
Mimi sijielewangi.
Huyu ajielewi.
Hata sijui, hata sitaki
Eh?
Huyu hata kujielewa kwenyewe ajielewi.
nijielewe. Sitaki nijielewe mimi.
Eh?
Juu hata kuchanganyikiwa amechanganyikiwa.
Najielewa munipeleke wapi?
Eh?
Ndio nauliza.
Amechanganyikiwa huyu.
Eh?
Najielewa.
Huwezi kula jasho ya mtu na uwe straight. Lazima uchanganyikiwe. Juu hata laana imekukumba wewe na familia yako.
Nichanganyikiwe na nini? Gani? Gani?
Anafuata watoto wa wenyewe
Wewe ndio uko na
Watoto wenyewe.
juu baba yake alikufa, sasa unamfuata.
Amekufa kwani huyu si anasema ako na Mungu? Huyo Mungu wake kwa nini hakumsaidia?
Mungu ndiye amenikalisha na Mungu ndiye ameniweka hai.
Kwa nini huyo Mungu wake hakumsaidia hiyo wakati?
Lakini wacha nikwambie sasa, utaona Mungu wangu.
Kama huyo Mungu wako nangoja. Huyo Mungu ndio nangoja saa hii.
Utaona Mungu wangu akinipigania.
Huyo Mungu ndio nangoja akuje haraka sana.
Utaona napigania mpaka mtoto wangu. Mgoje tu.
Na asikae.
Akai
Unafurahianga tu ukifanya kitu mbaya wewe mama.
Mimi nafurahianga kila kitu. Baya yote. Hakuna kitu mimi naonanga mzuri kwangu. Na nakuanga hivyo.
Unafurahia tu. Unafurahia tu.
Ya.
Eh? Una gain what are you, unapata nini after umefurahia?
Kila kitu nafurahianga hivyo.
Ama ukifanya mabaya ndio unapata mambo yako.
Napata mabaya, naona niko ndio mazuri. Mimi sitakagi amani, si nimemwambia? Sitakagi amani na sitaki amani.
Tagurini shetani atake amani. Shetani kazi yake ni kuharibu, kuua, kuharibu na kuiba kama venye amefanya.
Siwezi taka. Ya, kazi yangu
Si huyu sasa ni shetani?
ni hiyo. Ya, umejua.
Kazi yake ni kuua, kuharibu, kuiba. Si sasa huyu amefanya hiyo yote?
Kazi yangu ni hiyo ya kuharibu na kuua.
Anaweza kuwa vizuri aje, anaweza kuwa mzuri aje huyu?
Mimi siwezi kuwa mzuri kwa watu.
Hata ukimwangalia wewe unaweza ona kama ni uzuri mgani unaona.
Hakuna uzuri.
Hakuna.
Unaona akiwa akikaa vizuri.
Mimi nakuwa kitu baya, kitu baya sana.
Lakini wacha nikuambie leo.
Niambie na
Mungu hubadilisha.
utafanya nini?
Mungu hubadilisha, hata wewe mwenyewe utakuja kubadilishwa na Mungu.
Ubadilisha nini?
Na utakuja kusema Mungu asifiwe wewe.
Nani? Na mimi nimekwambia huyo Mungu wako.
Hiyo uchawi yako utaona haifanyi kazi, ukimbilie tu kwa Mungu.
Nikimbilia nifanye nini?
Na unasema ukimpata wa kwanza ulimpata akiwa na upole sana.
Nakwambia wewe. Hata unaweza sema ni sister ya Yesu huyu au ni Mary
Eh?
Wachawi wanakuanga hivi.
Magdalene huyu.
Wanakuanga hivi.
Eh?
Anajificha hata huwezi jua.
Utakuja kujua yeye ni nani?
Wacha sasa apelekewe mahali, akamea pembe.
Eh?
Akajua mtoto wangu ako na mali. Ni hivyo sasa, ni kumnyonya, kumnyonya, kumnyonya.
Si nilipata pesa, kwa nini nisimee pembe?
Eh?
Kwa nini nisimee pembe?
Sasa hizo pembe Mungu anazikata.
Wewe mama tu,
Nini? Na mimi nimesema huyo Mungu wako kwa nini hakukusaidia hiyo wakati?
Anazing'oa.
Na mkikuja hiyo siku huyo Mungu akusaidie, nitakufuata.
Lazima angefanya hivyo. Ndio hata wewe ukombolewe.
hiyo nyumba unajua itabomolewa.
Kubomolewa
Hiyo nyumba itabomolewa. Hiyo nyumba itabomolewa.
mimi nasema endeni mkuje na trakta ikuje ibomoe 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 mpaka mchanga, mubebe kila kitu, muone kama nitaumia.
Jesus Christ.
Ya, namngojea sana.